Mtazamaji, hii ni hoteli ya St. Gasper iliyopo hapa jijini Dodoma, na tumefika hapa kwa ajili ya kutaka kuona ni kwa namna gani rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa alikuwa akipendelea kufikia katika hoteli hii, na hiki hapa ndicho chumba ambacho alikuwa akifikia rais hayati Benjamin William Mkapa.
Akipumzika na kusoma magazeti na hata akiwa na wageni wake wamekuwa akikaa pamoja. Na hapa hii sehemu amekuwa akiitumia wakati wa kusoma vitabu. Naona hapa kuna taa inakuwa inawaka. Amekuwa akitumia hapo mara nyingi sana, utamkuta anasoma vitabu muda mwingi, na amekuwa yeye akiingia humu ndani hawezi kutoka nje. Siku nzima anaweza akashinda humu. Alikuwa anapenda kuongea sana na watu. Wakati akiwa hapa alikuwa anapenda sana wafanyakazi, hata kuongea naye mmoja mmoja, kujua shida gani unayo, nini tufanye, nini kimepungua, muongeze nini. Hayo ni maneno yake ambayo amekuwa akiyasema hasa anapokuwepo hapa. Na zaidi alikuwa anapenda sana bustani iko hapo tunaita garden, Mkapa Garden. Alikuwa anapenda sana kukaa hapo, na anapokuwa na vikao vyake hapa, wamekuwa hata watu wakikusanyika wakilia hapo chakula.
Mara ya mwisho alituasa kwamba tuendelee kufanya kazi, bado ni vijana wadogo, tuendelee kupambana tuweze kufanikiwa katika maisha yetu.
Kuna siku alikuja Morogoro, wakati nafanya kazi Morogoro hoteli, alikula chakula. Chakula hiko kilikuwa ugali wa mtama. Na aliporudi Dar es Salaam, kulikuwa kuna shughuli moja inafanyika Dar es Salaam, aliutamani sana ule ugali wa mtama. Akiwa Dar es Salaam aliwatuma wasaidizi wake, akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alipiga simu pale Morogoro hoteli kuulizia chakula alichokula pale, na meneja wetu pale Morogoro hoteli aliniagiza mimi, kwanza aliniuliza ni chakula gani alichokula, nikamwambia alikula ugali wa mtama, na baada ya kumwambia hivyo akaniagiza tufuatilie ugali wa mtama. Bahati nzuri tukaupata unga ule, tukausafirisha mpaka Dar es Salaam, na aliondoka na mpishi wetu. Kwa hiyo hii kwangu imekuwa kumbukumbu kubwa sana, na hata kifo chake kwa kweli kimenirudisha nyuma kwa kipindi hicho cha mwaka 2008, nikawa nimemkumbuka vizuri sana Mheshimiwa Mkapa.
Ni hoteli ya St. Gasper jijini Dodoma, mahala ambapo rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Benjamin William Mkapa alikuwa akifikia kila wakati kwa zaidi ya miaka 10 kama tulivyoelezwa na wafanyakazi wa hoteli hii. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.